Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku akiwa na Rich Mitindo pamoja na Wolper. Wolper siku zote anaendelea kumsifia mpenzi wake Rich Mitindo kusema kwamba ni mwanaume pekee ambaye ameweza kubadili historia yake ya maisha. Ni mwanaume pekee ambaye amembadilisha kutoka kuitwa Jacqueline Wolper na kuitwa mama fulani, unajua mama P, vitu kama vile. Kwa hiyo namuona kama ni mwanamume fulani ambaye alitokea katika maisha yake na kubadili system nzima ya maisha yake, na anajivunia sana na kufurahia na kumpongeza Rich Mitindo, unajua. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaposti wawili hawa na yeye mwenyewe akiwepo, picha kama tatu hivi. Picha moja safi kabisa, wamependeza, wako fresh kabisa, unajua. Na kaja kuandika ujumbe mrefu sana hapa, caption ambayo naweza kusema kwamba ni caption ambayo ni ushauri pia kwa madada ambao hawataki kujitunza, wakawa kama Wolper amejitunza ikafikia mpaka hatua amepata mwanaume ambaye kidogo asivyo wameendana. Huyu ni Mwijaku kuweza kuandika ujumbe mrefu sana huo. Amesema kwamba siku zote tunaishi mara moja, matunda huonesha mti ulivyotunzwa, vivyo hivyo maneno ya mtu humjulisha jinsi alivyo. Yaani jinsi unavyotamka wewe, basi inakuonyesha wewe ni aina gani, wewe ni wa aina gani, wewe ni mtu gani, unajua vile. Lakini anasema kwamba kuna nyakati unakuwa na jicho la wivu la kutizama vitu vizuri na bora. Cheti cha kuzaliwa cha Jacqueline Wolper kinaonyesha amezaliwa Disemba 18 mwaka 1987. Kwa sasa ana miaka 35 na ana watoto wawili. Lakini yupo bora na mwenye mvuto kuliko mabinti wengi wasio na uwezo wa kutunza heshima zao kwenye mitandao ya kijamii. Licha kuwa na miaka 35, lakini bado anaendelea kuonekana ni bora zaidi kuliko madada wengi ambao ni wadogo, ambao wengine hata wamfikii Jacqueline Wolper na miaka 22, 23, 24, 25, 26, lakini kwa sababu tu hataki kutunza heshima yao wanaonekana sio bora. Huyo ni Mwijaku. Akaenda kusema kwamba ukiwa bora unazungukwa na watu bora na kudeti na watu bora na kuzungumza vitu bora. Utamu unakuja. Anayemmiliki Wolper ni Rich Mitindo, Godfather in business. Ana utajiri wa dola milioni 100. Rich Mitindo huyo. Hayo ni maneno ya Mwijaku jamani. Anasema kwamba Rich Mitindo ambaye mnamuona ana utajiri wa dola milioni 100. Akaenda kusema kwamba ukweli ni kwamba unatakiwa kuwa na standard ya wanawake au wanaume wa kudeti nao. Kama hujaoa au kuolewa, si kila mwanaume anayekuomba namba unampa, na mwanaume si kila mwanamke anafaa kutongozwa. Huyo ni Mwijaku. Akaenda kusema kwamba nipo Dar es Salaam, nasema nipo Sinza, na hii hali ya hewa ya jua na ukosefu wa maji, basi nawaza sample ya mwanamke kama Wolper hakuna zaidi yake. Wenye sura nzuri wana tumbo na wasio na tumbo hawana sura nzuri. Wenye sura na tumbo hawana kimo cha Wolper. Wolper Stylish, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwijaku jamani. Anaendelea kusema kwamba mwanamke ndiye humfanya mwanaume ajione mwenye bahati, wakati wazee wengine wanazeeka vibaya. Akaendelea kusema kwamba kuwa na kujifanya kuwa mablazameni. Anasema kwamba it is very simple to be happy. Asa but it is very difficult to be simple. Yes or no? Akauliza swali hilo akasema kwamba ask Mwijaku, right decision, right time, credit to Mwijaku. Imeisha hiyo. Huo ni ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa mwanadada Wolper na pamoja na Rich Mitindo. Huyo akaja sema kwamba alafu unajiita msomi, msomi unakuwa chawa, badala ya kuingia maabara na kubuni biashara za kufanya. Hiyo gari kaka, spidi mita zake hata kusoma inashindwa. Wewe msomi gani usiokuwa na maarifa kujiongeza kaka? Acha uchawa, tumeshakuchoka. Mwasema Wolper nimemuona live Kariakoo, ni mzuri aisee, yani yule dada ni lizuri, ni hatari sana. Mwasema mbona hajaweka miaka yake jamani, halali miaka 35 Wolper, wakati nimeanza kumjua nikiwa bado na miaka 7 mpaka sasa hivi na miaka 26. Hebu acheni basi. Jamani, kwa hiyo maana yake unataka kumaanisha Jacqueline Wolper atakuwa na miaka karibia 60 hivi 50, kwa sababu kama ulikuwa na miaka 7 unaanza kumjua, unamfahamu, alafu leo una miaka 26, Manake miaka kama 19 hivi unamfahamu WOLPER, wewe ulikuwa miaka 19 mpaka sasa hivi. Wanasema kwamba yani unatangatanga sana wewe, unajikuta chawa wa kila mtu. Yaani unapenda shobo sana. Yaani mimi unanikela sana MWIJAKU. Tulia sehemu moja, ndio maana haufanikiwi kwenye uchawa wako kwa sababu hauna msimamo. Wasema acha olewe, acha olewe tu jamani. Maana ametumika. Okay. Wasema kwamba miaka ya dadangu hiyo jamani. Hapana, WOLPER ni mkubwa sana, atakuwa na miaka 40 au 39. Wasema kama wewe unajua kuongea, mbona hauongei na serikali kuhusiana na haya mambo? Wanasema kwamba siku ukiwageuka utaanza kuwatukana na wao, maana MWIJAKU tunakufahamu, ndo tabia zako hizo. Siku ukigeuka utaanza kuwatukana na wao. Wanasema kwamba huyo ni WOLPER jamani, miaka 35, mbona namfahamu kitambo sana. MWIJAKU we, embadilisha basi. Unasema kwamba utajiri wa dola 100 kweli? Hapana, Rich Mitindo hana hiyo pesa. Miaka yote sidhani kama hiyo pesa yupo nayo. Unasema kwamba misifa tu, hana chochote. Acha kuwajaza upepo wewe, hawana pesa hiyo. Unasema kwamba Konde Boy kashawasha moto huko, unajifanya uko bize na kina WOLPER, hutaki kumuongelea tena. MWIJAKU asiweze kumuongelea HARMONIZE kwa sababu tayari washatibuana na wao pia. HARMONIZE hadi akafikia hatua akaanza kuwaimba ile ngoma inaitwa Leave Me Alone, akiwa amemshikisha Abby Chami. Kwa unaona sasa hivi kidogo maelewano hayapo wawili hawa. Unajua HARMONIZE bana, changamoto. Unasema kwamba bro, kuwaita wenzako takataka umekosea sana. Wewe unajiona umekamilika kweli? Ila fresh tu MWIJAKU, ila kuwa na nidhamu na kauli nzuri kwa watu. Wewe sio wa kuita wenzako takataka, unakosea sana mzee baba. Huu ni ushauri wa shabiki mmoja kimshauri MWIJAKU kuita wenzake takataka, anakosea sana. Unasema kwamba anakupenda sana kaka yetu MWIJAKU kwa ujumbe zako zinanifunza mambo mengi sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe, kuja kishare, unapata taarifa zote kwa wakati kila siku daily, kwa sababu kazi yetu sisi ni kusogezea taarifa mpya mpya zote ambazo zinakuwa zina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Ndo kazi yetu kubwa sana, uendelee kuenjoy. Kwa hiyo unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele hapo, iguse pia mara moja. Hapo unakuwa umeturn on notification, manake kila mtu tunapokupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa taarifa hizi ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment. Twende pamoja mwanafamilia Tugeza Online.